Ujambo na uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Truth Media, napenda kukukaribisha kuweza kupata taarifa za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na kubwa zaidi kwa muda huu ni kuhusiana na klabu ya Yanga kupitia uongozi wake unaoongozwa na Rais Injinia Hersi Said kuweza kumuongezea Metacha Mnata mkataba wa miaka 2. Awali ikumbukwe kuwa Metacha Mnata alisajiliwa kunako dirisha dogo kwa mkataba wa miezi 6 akitokea kunako klabu ya Singida Big Stars, na hatimaye kulingana na kiwango bora alichokionyesha kwenye mechi kadhaa alizocheza, basi imeweza kuwashawishi viongozi wa Yanga kuweza kumpatia mkataba wa miaka 2, na kwa hatua hiyo inapelekea Yanga kuweza kumuonyesha mlango wa kutokea Eric Johora ambaye alikuwa na siti ya kudumu kunako benchi na kukaa jukwaani kwa sababu alikosa michezo mingi sana akiwa ndani ya klabu ya Yanga, na hiyo ni kutokana na kuporomoka kwa kiwango chake tofauti na matarajio wengi. Pengine alionekana kama mbadala sahihi wa kumpa ushindani Abdul Twalib Mshery, lakini ikawa ni tofauti, hivyo ikawalazimisha viongozi wa Yanga kuingia sokoni kwenda kumtafuta mbadala wa Djigui Diarra, wakati ambao Djigui Diarra alitimkia kunako nchi yake ya Mali kwenye michuano ya AFCON, hivyo langoni pakakosa mtu, ndipo Yanga wakamsajili Abdul Twalib Mshery akitokea Mtibwa Sugar. Baada ya msimu kumalizika, wakamuongeza golikipa mwingine ambaye alikuwa Eric Johora, lakini pia haikutosha kuweza kufua dafu, ndipo kuna kodisha dogo la msimu huu Metacha Mnata ikiwa ingizo jipya akaja kukiwasha, hivyo kuwashawishi viongozi kuweza kumuongezea mkataba. Kwako ukiwa kama mdau shabiki wa Yanga, kwako hii taarifa unaipokeaje? Kwa maana kwamba tutarajii katika msimu unaokuja uwepo wa Djigui Diarra akiwa ni golikipa namba 1, Metacha Mnata golikipa namba 2 na Abdultwalib Mshery ambaye kwa sasa hivi anamalizia majeraha yake ambayo alifanyiwa operation kule kunako nchini Tunisia na sasa ameanza mazoezi mepesi, hivyo kwa msimu ujao tutarajie kumuona Tanzania na Yanga kwa ujumla inaenda kuwa katika mikono salama kwa kuweza kuzalisha magolikipa wa viwango. Jumla tukiwa na magolikipa wanne ambao wameitwa mara kadhaa kunako timu ya taifa, nikianza na Aishi Manula, lakini vile vile Beno Kakolanya, kadhalika Metacha Mnata na mwisho kabisa ni uwepo wa Abdultwalib Mshery. Wapi unaiona Tanzania katika eneo la golikipa? Kwa haya na mengine mengi, endelea kutufuatilia kwenye chaneli zetu za Truth Media. Hakika ni za kweli.